Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Karibuni kwenye tafakari fupi yenye kichwa fitina. Kuletea tafakari hii ni mimi Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro na gambera wa kituo cha hija cha Mtakatifu Yohane Maria Mzee. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 3 mstari wa 25. Nyumba yoyote ikifitinika, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo.
Sifa kwako e Kristo.
Wapendwa watazamaji, wapendwa wasikilizaji, palipo na fitina kuna chokochoko. Palipo na fitina kuna amani. Palipo na fitina kuna vikundi vikundi vilivyogawanyika. Kama kuna mambo ya kukwepa usiambukizwe, ni roho ya fitina. Jambo la kuchukia sana maishani ni fitina. Fitina ni tabia ya kusema maneno ambayo huleta uadui na kusababisha kutoelewana miongoni mwa watu. Kulikuwa na mafahali watatu ambao daima walikuwa pamoja mbugani. Simba alitaka kuwashambulia, lakini aligundua kuwa hangeweza kuwashinda kwa sababu ya mshikamano wao, kwa sababu ya umoja wao. Walikuwa hawaachani. Kwa hiyo alieneza fitina kati yao kwa kusambaza uvumi na uongo. Walipogawanyika, kila mmoja wao akawa mawindo rahisi kwa meno ya simba. Wapendwa watazamaji, Biblia yasema kamba yenye nyuzi tatu haikatiki upesi. Kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 12. Mafahali walipokuwa watatu walishikamana kama nyuzi tatu. Kuna msemo wa Kilatini wenye ushauri mzuri, kamwe usiwe peke yako, wawili mara chache, watatu daima. Ni msemo mzuri hata kwa wanafunzi. Kamwe usiwe peke yako, wawili mara chache, watatu daima. Ni msemo mzuri sana kwa wanafunzi. Fitina husambaratisha watu, fitina husambaratisha familia, fitina husambaratisha vikundi, fitina inaweza ikasambaratisha hata kanisa. Seti ya fitina ina mambo manne. Kwanza ni uchongezi. Hii ni tabia ya kufitinisha watu na kusababisha ugomvi. Mchongezi ni msingiziaji. Hapa kuna kuharibu na kutenganisha. Tabia ya kusingizia ni tabia ya kishetani. Kwa Kigiriki shetani anaitwa diabolos, yaani msingiziaji, baba wa uongo. Biblia yasema bila mchongezi fitina ukoma. Mithali sura 26 mstari wa 20. Ukikomesha uchongezi unakomesha fitina. Katika seti ya fitina kuna kuchafua mtu kwa hila. Hapa kuna kupaka matope, kumwaibisha mtu mbele ya watu. Mtakatifu Yohane Chrysostom aliyeishi mwaka 347 hadi 407 alisema kusengenya ni dhambi mbaya zaidi kuliko kula nyama ya ndugu yako, kwa maana unapomchafua kwa maneno mabaya unaharibu roho yake. Jambo baya sana fitina. Tatu ni ugomvi, ni kuchochea watu kupigana. Hapa kuna mgawanyiko, kuna uhasama. Mithali sura 16 mstari wa 28 inatuambia mtu muovu huchochea fitina na msengenyaji hutenganisha rafiki wa karibu. Hapa lazima kuwa macho na kuwa makini. Kila unaloambia jiulize, linajenga? Je, ni la kweli? Je, linaleta umoja? Je, linaleta mshikamano? Je, linaleta amani? Nne ni husuda ama kijicho. Kijicho ni mzizi wa fitina. Fitina imegubikwa na chuki. Asidi mpe kiti akae, wanasema wengi wa Tanzania. Mlipe mbaya wako kwa mema, ndo maana ya mpe kiti akae. Akiwa harusini mpe kiti akae, akiwa kwenye sherehe mpe kiti akae. Ina maana usilipe mabaya kwa mabaya, mlipe kwa wema. Usivurugane na adui. Kisasi ni cha Mungu, kisasi mwachie Mungu. Usimunee kijicho mwenzako, hujui mapito yake na hujui vita vyake. Kila mtu anayetembea na vita vyake, kila mtu anayetembea na mapito yake. Usitazame tu ya nje. Watu wanaotembea wana mapito yao, watu wanaotembea wana vita wanavyopigana nao. Usionee wivu. Yote akishasemwa, tufanye nini ili kukabili fitina? Palilia upendo, palilia amani, palilia ushirikiano, palilia mshikamano, palilia umoja.
Mtakatifu Grigori alisema, upendo ndio kifungo cha ukamilifu, na mtu anayepanda fitina huvunja kifungo hiki, hivyo anatenda dhidi ya amri za Mungu. Wapendwa katika Kristo, naomba sana sana katika maisha, kwepa fitina kama ukoma, kwepa fitina kama korona. Jali upendo, jali mshikamano, jali umoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.